Juu, mimi ni wa juu, juu sana.
Ndugu wapenzi watazamaji, tupo katika kipindi chetu cha Surprise. Mimi mtangazaji wako Kisunga One kutoka hapa hapa kipindi cha Surprise. Tumewaletea surprise nzuri kabisa. Nadhani kuna mgeni rasmi katika eneo letu la studio. Nadhani atajiintroduce mwenyewe ni nani na anafanya nini, na baadaye mambo mengine atafuata. Karibu katika kipindi chetu cha Surprise.
Asante sana mpenzi mtangazaji wa kipindi cha Surprise. Cha kwanza kabisa nimefurahi mmenifanyia surprise siku ya leo, ama ni kitu ambacho sikutegemea kabisa.
Okay, labda kwa majina unaitwa nani ili watu watazamaji wapate kujua kwamba ni nani labda na unafanya nini?
Yeah, naitwa Emmanuel Bahati William, lakini jina la kazi huwa natumia MC Kirikuu, lakini tuko wawili kwa jina kamili tunaitwa MC Square, maana vitu tunavyofanya vinafanana na ni waimbaji wa nyimbo za Injili.
Okay. Unataka kuniambia kwamba majina yenu yamekuja kama MC. Kwa nini ni MC?
Yeah, MC yani tunamaanisha master of ceremony. So ni tunasherehesha. Tunasherehesha na mwenzangu pia ni mshereheshaji na mimi ni mshereheshaji, ndio maana tukaitwa MC Square, lakini tukajikuta kuwa tuna vipaji vinavyofanana. Mimi ni MC na yeye ni MC, lakini pia yeye ni mwimbaji na mimi ni mwimbaji.
Okay. Kuna kitu nimekipata hapo.
Naam.
We Bwana Emmanuel. Leo katika surprise nitaka nihoji maswala machache ambao wapenzi watazamaji wanaotuangalia sasa hivi wanahitaji kujua kutoka kwenu.
Ndio.
Kitu cha kwanza, nimesikia kwamba mnafanya uzinduzi.
Yeah.
Ya uzinduzi huo unamaanisha nini na uzinduzi wa nini? Maana nikisema uzinduzi upo aina nyingi, wa nyumba, wa nini, lakini nataka kujua huo ni uzinduzi wa nini?
Naam, asante sana. Kwanza kabisa leo niko mwenyewe ndani ya studio yenu, lakini pia mwenzangu tuko naye tuseme kiroho, kimwili hatuko naye hapa, lakini naweza nikaonyesha picha yake ambayo ni huyu hapa, anaitwa Peter Tarimo au Mr. Pam. Naam, albamu yetu tumeandaa album na uzinduzi huu ni wa album ambayo inaitwa Nataka Niseme na Wewe. Ni DVD video ambayo iko tayari kabisa, ambayo inakwenda kuzinduliwa ili watu wote wakapate kupata, maana watu wengi wamekuwa wakitazamia, wakitamani sana kuipata. Sasa imeshakuwa tayari na tunaona sasa ni wakati mwafaka kuweza kuiachilia.
Ni album ya nini labda? Yaani ya gospel au ya dunia au ya nini?
Albamu hii ni ya gospel.
Ah, ya gospel.
Ya, ni ya gospel na tumeiandaa katika mfumo ambao utawavuta vijana kwa wingi. Yaani na nyimbo hizi ukizisikiliza utakuta maudhui yake yanawavuta vijana. Kikubwa tulichokiweka, ukisikiliza zile beats zimegongwa kwa mfumo kama vile wa Bongo Flava, lakini si Bongo Flava, ni kwa ajili ya kuwavuta vijana. Kwa maana hiyo kijana anaposikiliza ule wimbo anavutiwa na mdundo, lakini pale pale anapata ujumbe wa neno la Mungu. Tukaona tutengeneze kwa mfumo huo. Naam. Hivyo.
Album unasema inaitwa?
Nataka Niseme na Wewe.
Nataka niseme na, unasema na nani? Na binadamu au unasema na Mungu?
Naam, nataka niseme na wewe ni moja kwa moja. Tunaona sentensi hii imekunyookea direct. Ni wewe ambao unanisikiliza, ni wewe mtangazaji, ni mtu yeyote popote pale alipo. Nataka niseme na yeye.
Okay, ameongelea mambo mengi ya uzinduzi. Labda anaweza ku Ima, nataka utupe kipande kidogo kabla tujafunga kipindi.
Naam. Aha, sawa sawa.
Karibu.
Basi nami nitaimba kama ifuatavyo. Nilikuwa kondoo aliyepotea nikihangaika kila mahali, ndani ya zizi sikutulia, nilitangatanga na dunia. Leo narudi kwako Bwana Yesu, nipokee, najuta kwa kosa langu, dhambi zangu nifutie. Leo narudi kwako Bwana Yesu, nipokee, najuta kwa kosa langu. Nataka niseme nawe, nataka niseme nawe iwe, nataka niseme nawe, Bwana Yesu amenituma niseme na wewe, niseme nawe, niseme nawe iwe, niseme nawe.
Bwana Yesu amenituma nizungumze nawe. Ni sauti nyingi zimesema nawe, lakini ujue ukweli ni lazima uwe makini, usidanganywe na wapambe wale wa mjini, ukakata tamaa ukazani haiwezekani. Inua macho mtazame Baba wa mbinguni, hitaji lako mweleze ukiwa na imani. Piga goti, ondoa shaka, Bwana nakupenda, mapito yote uliyopita mimi utashinda. Uliyekata tamaa, uliyevunja moyo, tega sikio, nataka niseme nawe.
Nadhani atatuelekeza jinsi ya hiyo tamasha itakavyokuwa, huo uzinduzi utakapokuwa. MC Square, nadhani una nini cha kuambia wapenzi watazamaji kuhusiana na uzinduzi wenu?
Naam. Sisi kama MC Square, mimi nikiwa na mwenzangu Peter Tarimo, tunachoambia wapenzi watazamaji, cha kwanza kabisa tunawaalika, tunawapenda, tunahitaji siku hiyo mkapate kuja. Uzinduzi utafanyika katika kanisa la KKKT usharika wa Engare Narok. Kanisa hilo liko hapo karibia na hospitali ya kwa Father Babu au St. Elizabeth. Kuna kanisa kubwa pale la KKKT. Pale ukifika unapokelewa vizuri kabisa na litaanza saa 8 mchana. Ni siku ya Jumapili ya mwezi wa 9 ya tarehe 22. Kwa kweli tunawakaribisha sana. Karibuni, karibuni, na tunawategemea sana ili muweze kutusapoti ili tukapate kuendelea na hii huduma ikapate kusonga mbele zaidi. Maana Mungu anawahitaji vijana na imeandikwa, tumeandikiwa sisi vijana kwa sababu tunayo nguvu ya kumshinda mwovu. Kwa hiyo tunaombeni jamani, mje kutuwezesha tukapate kuitumia hii nguvu vizuri kipindi hichi cha ujana ambao tulionao, ili tuweze kumshinda mwovu kwa kuwakusanya vijana wenzetu. Nilikuwa kondoo aliyepotea nikihangaika kila mahali, ndani ya zizi sikutulia, nilitangatanga na dunia. Leo narudi kwako Bwana Yesu, nipokee, najuta kwa kosa